We are Democratic Party. Sisi tunakaa kwenye vikao tunajadiliana.
Kuna misuguano hiyo.
Kama kuna misuguano ni misuguano ya mawazo. Lakini wewe kweli umeiona? Kwa sababu msuguano sio swala la siri.
Heche ikizungumzwa jambo mara nyingi huwa
Huwa lipo kama
Exaudi, msuguano ukiwepo si utaonekana. Wewe binafsi kama mwandishi, kama nini, umeona nini?
kwa hiyo ulionekana baada ya hiki ambacho kimetokea juzi cha kutokukubaliana maridhiano.
Upo.
Amekizungumza Tundu Lissu mikutano ya zamani sana kwamba hakubaliani kabisa na chama kukaa meza moja na CCM.
Ndio maana nilisema hivi kwenye hili swala tangu mwanzo kuna wanachama wetu hawakuiamini CCM. Kuna viongozi wetu hawakuamini CCM, walisema CCM ni wale wale. Lakini kuna wengine tusema tuwape benefit of doubt.
Imani ya wanachama hao kwa mwenyekiti tunaiweka wapi sasa hivi?
Ndio maana umeona wamefurahi zaidi, wamesema sisi tumerudi pale tuliposema tulijua CCM hawatafanya.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho hawakuwa na imani na mwenyekiti.
No.
ni kweli.
Kutokuwa na imani, kutofautiana mawazo sio kutokuwa na imani. Na hili ndio kosa jingine ambalo linafanyika kwenye nchi hii. Kwamba ukiipinga serikali, ukipinga mawazo ya Rais Samia, ukipinga mawazo ya serikali, wewe unaonekana kama wewe ni muhaini. Sio uhaini. We are democratic, sisi tunaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Na Maendeleo Chadema.
Demokrasia ni kuwa na mawazo na ukayapresent na kutofautiana.
Kukubaliana kwa hoja. Heche kwa sababu ya muda, liko swala la wabunge 19, kesi yake mahakamani imeisha.
Ndio democracy.
Tunasubiri kusikia msimamo wa chama, baraza kuu litasema nini. Wewe unasimama nini kuhusu
Msimamo wetu wa chama tushautoa, case closed.
Msimamo.
Bahati nzuri kwenye hukumu ile ya jaji amesema tulitumia njia sahihi kuwafukuza. Kamati kuu iliwafukuza kwa kufuata procedure zote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawana wanachama. Ili hukumu ilisema apili yao kwenye baraza kuu ndio ilikosea wanachama.
Okay.
Sasa iko hivi, ukihukumiwa mahakama ya wilaya kwenda gerezani miaka 2, ukiapili, ukikata rufaa, ile hukumu haifi mpaka mahakama kuu
Ya juu yake kule.
Toa uamuzi.
itakapotengua. Kwa wale mpaka sasa hukumu imesimama pale pale. Tunamtaka Tulia aondoe wale watu bungeni kwa sababu hawana chama cha siasa, na mahakama imetuthibitishia hilo, imekubaliana na sisi. Kwa hiyo hukumu yao nani hiyo apili yao tutaifanya wakati mwingine.
Nyie mtaifanya.
Sawa.
Haya.
Tutaifanya, lakini wakiwa hawana wanachama.
Huyu ni John Heche ameliweka kipolo hili kwamba wao watalifanya, litaendelea kukaa.
Lakini tushamalizana nao, iende vizuri. Tushamalizana nao, kamati kuu iliwafukuza kwa njia za haki na mahakama waliotushtaki wao wenyewe, mahakama imekonkana na sisi kwamba tulifuata utaratibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.